Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila anayempenda Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asimame. Anayempenda Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mkono juu. Takbir! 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 Nyosha kidogo viungo. Mashaallah, takbir! Sasa tukae. Anayempenda Allah na mtume wake wanyamaze. Naomba mkae. Kina mama mshaniona eh? Haya, mshaniona mashaallah. Naomba mkae. Anayempenda Allah na mtume wake anyamaze, kwa sababu nataka nikupeni maneno ya Allah na mtume wake. Mada yangu inasema umuhimu wa amani katika Uislamu. Umuhimu wa amani katika Uislamu. Ni vema tukafahamu kwanza amani. Hii ndiyo amani. Unapoamka saa 11 alfajiri na kuelekea msikitini, huku ukiwa una utulivu wa nafsi, hakuna unachokihofia, unaenda kwa mapana na marefu na unarudi kwa mapana na marefu. Hii ndio maana ya amani. Kutokuwa na viashiria vyovyote vya kukutisha wewe katika maisha yako. Hii ndiyo maana ya amani. Nimesema kila anayempenda Allah na Mtume Muhammad anyamaze, asikilize nondo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Kuonyesha hilo, kuwatisha watu, kuwatishia watu amani, hii ni miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umekataza. Katika kitabu cha Sahihu al-Imam Abi Daud, hadithi nambari 5000, au laisa minna man rawaa mu'mina, si katika sisi asinijue na simjui, sio katika kundi langu yeyote mwenye tabia ya kumtisha Muislamu au muumini. Kitendo cha kumtisha mtu kwa lolote, kwa silaha, kwa uchawi, utaona dawa yako iko jikoni, tayari kule kumtisha mwanadamu. Bwana Mtume anasema hayupo pamoja na mimi yule anayewatishia watu amani. Ni kutisha tu. Bwana Mtume amekwisha kukataa kwa kitendo cha kutishia watu amani. Sasa niambie, kwa yule ambaye anakuwa ni chanzo cha kuharibika kwa amani ya Chanika nzima au Dar es Salaam nzima au Tanzania nzima au dunia nzima kwa ujumla, huyo atauona uso wa Mtume Muhammad
Omari, Omari, unaenda mbele?
sallallahu alaihi wasallam?
Ah, niwekee hii. Ulikuwa wapi saa zote bwana?
Jawabu hapana, kwa sababu Bwana Mtume kamkataa yeyote mwenye tabia ya kuwatishia watu amani.
Mimi kumpisha siwezi, mimi naiweka chini. Ah, iweke pale pale.
Katika Sahihu al-Imam Tirmidhi vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nambari 2627 anatueleza Muislamu kamili ni nani na muumini kamili ni nani.
Bwana Mtume anasema almuslimu, muislamu wa kweli kabisa, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi na kero ya ulimi wake na mkono wake. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Nini maana yake? Hawatukani Waislamu wenzake, hawakeri Waislamu wenzake kwa ulimi wake, hawakosei Waislamu wenzake kwa ulimi wake, lakini pia hawapigi, hawaonei, hawawatishi Waislamu wenzake kwa mkono wake. Kisha akatueleza muumini wa kweli ni yupi, akasema walmu'minu, na muumini wa kweli, man aminahu nnasu ala dimaihim wa amwalihim, na muumini wa kweli mbele ya Allah, Muislamu mwenye imani kamili mbele ya Allah, muumini wa ukweli, muumini wa kweli mbele ya Allah ni yule ambaye watu wanapata amani kutoka kwake, kutokana na damu yake na mali yake. Nini maana yake? Maana yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia muumini wa kweli hawezi kumwaga damu za watu. Muumini wa kweli hawezi kuchukua, kupora, kuiba, kuchakachua mali za watu. Kuweni makini Waislamu, zingatieni hadithi hii nzito ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wauliza Bwana Mtume anasemaje? Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na mambo mangapi? Mambo mangapi? Mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, ulimi wake. Wanasalimika na mambo mangapi? Mawili. Wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Na muumini wa kweli ni yule ambaye watu wote, wawe Waislamu wawe wasiokuwa Waislamu, wanadamu wote, muumini wa kweli ni yule ambaye wanadamu wote wanapata amani kutoka kwake, hamwagi damu zao na wala hachukui mali zao. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mwalimu. Anakwambia Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na ulimi wake na mkono wake, na muumini wa kweli ni yule ambaye watu wote wanasalimika, wanapata amani kutoka kwake, kutokana na mali zao na damu zao. Nini maana yake? Maana yake muumini wa kweli hawezi kuwa chanzo cha umwagaji wa damu, hawezi kumwaga damu za watu, hawezi kuua watu wasiokuwa na hatia, lakini pia hawezi kuchukua mali za watu kwa njia zisizokuwa halali. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim anatuambia la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Na hapa anatuambia muumini wa kweli hawezi kumwaga damu za watu wala kupora mali za watu. Kazi kwako sasa, wewe bingwa wa kumwaga damu za watu na kuchukua mali za watu kwa namna moja ama nyingine.
Kama hili halitoshi, ndugu zangu, mtume wetu Muhammad, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ametukataza na amemkataa yeyote atakayeingia msituni. Mnajua lugha ya kuingia msituni? Lugha ya kuingia msituni mnajua? Lugha ya uasi, kwamba mimi nabeba silaha naingia msituni kwa minajili ya kutaka kuleta vurugu na uvunjifu wa amani katika nchi. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6874 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 98. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man hamila alaina silaha falaysa minna, yeyote atakayebeba silaha akaingia msituni kwa minajili ya kutaka kuleta mapinduzi katika nchi, kwa minajili ya kutaka kuleta vurugu katika nchi, kwa minajili ya kutaka kupambana, akaingia msituni akabeba silaha, huyo mimi Muhammad si katika mimi, huyo hayuko pamoja na mimi. Sasa Mtume amesha kukataa, na kuulizeni Waislamu wa Chanika, mtu ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamkataa, siku ya Kiyama anaenda peponi? Anaenda peponi? Atauona uso wa Mtume? Maana yake kama hautouona uso wa Mtume na hautoingia peponi, maana yake imekula kwako wewe ni mtu wa wapi? Ni mtu wa wapi? Mtu wa motoni. Hayuko pamoja na mimi atakayeingia msituni akabeba silaha akataka kuleta mapinduzi, akataka kuleta vurugu, akataka kuleta fujo katika nchi, akafanya uasi. Waasi wote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewakataa. Najua kuna wengine maneno haya hawatoyafurahia, lakini ukaye ukifahamu kama wewe kweli ni Muislamu wa kweli, umesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, lazima uyapokee haya maneno, kwa sababu siyo ya kwangu, haya ni maneno ya mtume wako, kipenzi chako, mwalimu wako, Mtume Muhammad. Kama hili halitoshi sasa, enyi wavunjifu wa amani, sikilizeni maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Enyi wachochezi wa vurugu na uvunjifu wa amani katika nchi na maeneo mbalimbali hapa duniani, msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyokukana, anavyokukataa, bali anakupa bishara mbaya sana. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2616 Bwana Mtume anasema, man ashara ila akhihi bihadidatin fa inna almalaikata tal'anuhu wa in kana akhahu li abihi wa ummihi, yeyote atakayechukua chuma tu, atakayechukua chuma akamtishia mwenzake, wewe wewe, chuma tu, kifaa tu cha kawaida, wewe. Kitendo cha mtu kumkamatia mwenzake chuma, sikwambii bunduki, sikwambii SMG, sikwambii bastola, sikwambii silaha zingine nzito nzito. Bwana Mtume anasema atakayekamata chuma akamwashiria ndugu yake, Hakumpiga nalo, kamtisha tu, wewe shauri lako, nitakufanyizia kitendo hichi peke yake. Sikilizeni matokeo yake. Bwana Mtume anasema fa innal malaikata tal'anuhu, hakika ya malaika wote wa Allah wanamlaani yule aliyekamata chuma na akamtishia ndugu yake. Wangapi leo mtu anakamata bisu anamtishia ndugu yake? Yapo hayapo? Anachukua rungu anamtishia mtu, yapo hayapo? Wengine wanatishia watu uchawi, wapo hawapo? Mtume Muhammad anakuambia yeyote mwenye kukamata kifaa chochote akamtishia mwenzake amani, huyo malaika wanamlaani. Wa in kana akhahu li abihi wa ummi, hata kama yule aliyemtishia kwa kile kifaa ni ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja. Takbir! Wangapi wanamkubali Mtume Muhammad? Mkono juu. Allahu akbar! Shusha. Wangapi wanampenda Mtume Muhammad? Mkono juu. Allah tujalie mapenzi ya dhati juu yake. Wangapi wanataka wauone uso wake mtukufu siku ya Kiyama? Mkono juu. Allah tujalie sote tuone uso wake mtukufu. Miongoni mwa mambo atakayokufanya umuone mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, uone uso wake mtukufu mtakatifu, uwe miongoni mwa kundi lake siku ya Kiyama. Hakikisha haujawahi kukamata silaha katika mkono wako, hata kama ni chuma, na haujawahi kumtishia mtu amani. Hayo kayasema yeye na sikusema mimi, mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za Kiyama. Uongo uongo. Nikaongeza shairi nyingine nikasema, na ndiyo maana serikali ilipogundua hilo ikanyuti, ikaskuti, ikahamia Dodoma. Wewe unafikiri serikali haina akili? Imegundua Dar es Salaam dalili zote za Kiyama, ikanyuti, ikaskuti, ikahamia wapi? Dodoma. Shemeji, umeniweka wakati mgumu, wakati wa mpunga, mimi mwenyewe nimeuonja kidogo, umeenda shule, kwa lazima nihakikishe kama mwalimu niwachangamshe ule usingizi wa mpunga uondoke. Mnasemaje ndugu zangu? Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, basi angalieni uzuri wa Uislamu. Mada yangu sinasema Uislamu ni dini, Uislamu ni dini ya amani. Wako wajinga wajinga, narudia tena kwa msisitizo, wako wajinga wajinga wanasema Uislamu ni dini ya ugaidi. Hamjawahi kusikia? Ni wajinga, waambieni wajinga, hamjui kitu. Uislamu ni dini ya amani. Hakuna dini iliyosisitiza ikakokoteza suala zima la amani. Hadithi chache za kusomeeni tu zinathibitisha kwamba dini hii imekwenda zaidi ya university. Dini hii imekamilika, dini hii haijaacha kitu. Kukuthibitishia ya kuwa Uislamu ni dini ya amani, na unajua umuhimu wa amani na unajua thamani ya amani. Uislamu umekuja na sera tano. Uislamu umekuja na sera tano. Uislamu umekuja na sera tano katika ad-daruriyatu al-khamsa, ad-daruriyat al-khamsa, wengine wanaita maqasidu shari'ati al-khamsa. Uislamu umekuja kutangaza kuhifadhi mambo makuu matano. Uislamu umekuja na sera tano kuu tano, sera kuu
Tano. Uislamu umekuja kuhifadhi na kutetea mambo matano. Sikilizeni enyi msioujua Uislamu vizuri. Akikuuliza mtu Uislamu umekuja na sera kuu ngapi, mwambie tano. Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi na kutetea mambo matano. Jambo la kwanza katika maqasidu sharia alkhamsa, ad-din. Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi dini. Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi dini na imani, kwa sababu pasipo na dini na imani hakuna utu. Wanadamu wanageuka wanakuwa wanyama. Tuko pamoja? Na ndio maana katika nchi zetu utaona katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama sikosei, ibara ya 9 inasema kuna uhuru wa kufanyaje? Uhuru wa kuabudu na uhuru wa kutangaza imani yako pasi na kukashifu imani nyingine. Sasa Uislamu, katika mambo matano ambayo Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi na kutetea kwa nguvu zote ni dini na imani. Na kwa mujibu wa Uislamu, dini iliyo sahihi ni moja tu. Pamoja na wingi wa dini, lakini Qur'ani tukufu inathibitisha dini ya kweli mbele ya Allah ni Uislamu. Allah anasema, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Hakika dini ya haki, dini sahihi, dini ya kweli mbele ya Allah ni Uislamu. Sura hiyo hiyo ukisogea mbele kidogo, Allah anasema waman yabtaghi ghayra al-islami dina waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na yeyote atakayejifanyia dini kinyume na Uislamu hatokubaliwa. Yeyote atakayefuata dini, utaratibu, mfumo kamili wa maisha usiokuwa wa Kiislamu hatokubaliwa, na akhera imekula kwake, atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Hii ndio sera ya Uislamu. Uislamu umekuja kutangaza, kulinda mambo makuu matano. Jambo la kwanza, dini na imani. Jambo la kwanza, dini na imani. Jambo la pili, hifdhu nafsi. Uislamu umekuja kuchunga na kulinda nafsi za watu. Uislamu haukubali hata kidogo umwagaji wa damu na kutoa roho za watu. Nitakusomeeni aya moja katika aya chungu nzima zilizosema kwamba msiue watu. Al-Isra aya nambari 33, msikilize Allah anasemaje: wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala msiue nafsi ambayo Allah amekataza kuuawa kwake illa kwa haki. Haki gani? Kwa mujibu wa Uislamu, atakayeua auawe. Nani wa kumuua, mimi na wewe? La, mamlaka iliyo juu yetu ndio isimamie zoezi hilo. Tuko pamoja? Na yapo mengine ambayo pia yapelekea mtu akifanya astahiki kuuawa kwa mujibu wa Uislamu. Mzinifu Mwenye mke au mwenye mume au aliwahi kuwa na mke au mume kisha akatoka nje ya ndoa. Nenda katika Suratul An'am utakuta aya kama hiyo, aya nambari 151. Nenda katika Suratul Furqan utakutana na aya kama hiyo, aya nambari 68. Allah anatangaza kinaga ubaga ya kuwa wala msithubutu kutoa roho ya mtu. Alafu anakuja mjinga mjinga anakwambia dini hii ni dini ya ugaidi, imekuja kuenea kwa upanga, ni propaganda ya kutaka kuchafua Uislamu. Kwa kuwa uchochezi mara nyingi huleta vurugu, na vurugu mara nyingi huleta umwagaji wa damu na mauaji. Hebu sikiliza Qur'ani tukufu inasemaje. Narudia, kwa kuwa uchochezi mara nyingi huleta vurugu, na vurugu mara nyingi huleta umwagaji wa damu na mauaji. Sikiliza sera ya Uislamu, sikiliza sera ya Qur'an, sikiliza Qur'ani inasemaje. Nini hukumu ya mtu atakayetoa nafsi ya mtu mmoja? Nini hukumu ya atakayetoa roho ya mtu mmoja? Twende katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 32. Allah anasema, Allah anatueleza agano aliloingia na wana wa Israeli. Allah anatueleza andiko alilowaandikia wana wa Israeli. Allah anasema, min ajli dhalika katabna ala bani Israil, min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'a, fakaannama qatala an-nasa jami'a waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Kwa ajili ya hilo tukaandika juu ya wana wa Israeli ya kuwa atakayeua miongoni mwenu mtu mmoja, atakayetoa roho za mtu mmoja pasina haki au akaleta uharibifu katika ardhi, basi huyo hukumu yake mbele yangu mimi Mola Mlezi, fakaannama qatala an-nasa jamia, huyo ni sawa na aliyeua watu wote. Aya inasemaje? Atakayeua mtu mmoja hukumu yake ni sawa na kaua. Mbona msemi? Mimi napenda tuzungumze pamoja bwana. Aya inasema atakayeua mtu mmoja hukumu yake sawa na kaua watu wote. Atakayetoa